Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu za NTV Adhuhuri. Mimi naitwa Frederick Muitiriri. Sasa mtazamaji, kwa siku ya tatu sasa bunge kupitia kamati ya JLAC imekuwa ikiwakagua na kuwapiga msasa na kuwazungumzia wale makamishna wa IEBC ambao tunawaita Cherera 4. Makamishna hawa wanakisiwa kwamba walitoa cheche ambazo huenda pengine zikatenganisha nchi. Kwa sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Sydney Chazima kutoka upande mwingine wa studio. Sydney, leo nani alikuwa afike mbele ya kamati hii ya JLAC na je walifika? Sababu jana tulimuona Irene Masit akikosa kufika na akasema kupitia wakili wake kwamba hawezi kufika mbele ya kamati sababu haijawekwa pale kupitia sheria ambayo inastahili. Leo wamefika.
Na Muitiriri, huenda ni kama hawa mawakili wao kina Cherera wanazungumza kwa lugha moja, kwani wanapofika mbele ya kamati hii unasikia wanasema kwamba hatutajibu zile petitions ambazo ziko hapa. Kumbuka kwamba kuna petitions nne ambazo zinalalamikia na zinataka wanne hao waondolewe ofisini. Na hii leo tumeona kwamba wakili wake Francis Wanderi ambaye ni Ndura Gishamba amefika mbele ya kamati hii na kusema kwamba yule ambaye ni client wake hataweza kujibu zile petitions. Na hii ni lugha ambayo ile ile ilitumika hapo jana ambapo wakili wake Irene Masit alifika pale akasema pia ni vile vile hataweza kujibu hayo zile petitions. Na tunaona kwamba mnamo mwendo wa saa 8:30 hivi tunatarajiwa kwamba Justus Nyang'aya au wakili wake atafika hapa mbele ili aweze kujibu zile petitions. Na tuliona kwamba kiranja wa wengi bungeni ambaye ni Silvanus Osoro alisema kwamba kamati hiyo haitatishiwa na itabidi kama hawa watafika mbele kujibu hizo petitions, basi itabidi wawasilishe ripoti hii ambayo itapelekea kuwepo kwa ile tribunal ambayo itapendekeza kama wataondolewa au la. Na mojawapo ya yale masuala ambayo wale wakili wa hawa makamishina wanne wamekuwa wakizingatia ni kwamba wanasema kwa ni haja gani wafike hapa mbele na yule mtu ambaye atakuwa wa hatima ya kuamua kama hawa wanne wataondolewa ashachukua upande fulani ama ashaegemea upande fulani. Hapa wakiongelea zile jumbe katika mtandao wa Twitter ambazo Rais William Ruto alitoa wakati alikuwa anamjibu Raila Odinga aliposema kwamba ataandaa maandamano ikiwa wanne hao watapendekezwa kutolewa ofisini. Muitiriri,
Sydney, sijui iwapo hawa makamishna wanne hawatafika, mawakili wao wanafika wanasema nipe mwezi, nipe wiki mbili. Iwapo hatimaye wote hawatafika, je, kamati hii ya haki na sheria katika bunge ifanye nini?
kumbuka kwamba kamati hili la bunge lina siku kadhaa za kuandikisha ripoti ambayo itapelekwa kwa tribunal, na wanasema kwamba ikifika Alhamisi hawana budi kwamba unajua katika kesi ikiwa kuwa kuna mtu amewasilisha kesi na amesema kwamba Muitiriri ulikosea na wewe usitokee kujitetea, wanasema kwamba hayo malalamishi tutayaandikisha kama ukweli. Na hivyo ndio kamati hii inasema kwamba kama hawatafika basi tutapeleka malalamishi haya mbele, tuseme kwamba hayakupingwa basi yana ukweli fulani.